Uchumi wetu. Uchumi ni jambo la msingi sana na tumeita uchumi wako na maisha ya Ibrahimu. Uchumi wako na maisha ya Ibrahimu. Mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu, natoka King David School Arusha, na leo somo letu tunaendelea kuangalia jinsi Ibrahimu alivyorithisha urithi kwa watoto wake. Alirithisha kwa Ishmaeli na alirithisha kwa Isaka mzaliwa wake wa kwanza kiroho. Kwa hiyo tumeona kwamba katika somo lililotangulia alirithisha mali nyingi. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 5 kwamba Ibrahimu akampa mali zote na Isaka. Lakini pia alikuwa na watoto wengine, alikuwa pia na Masuria, wana wa Masuria wanasema, watoto wa wanawake wengine. Aliwapa zawadi, na ujue tajiri bilionea akitoa zawadi ni zawadi kubwa. Vitu vya msingi vya kujifunza katika hili somo. Methali 13 mstari wa 22 nasema, mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanae. Mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanae. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kwamba vitu ulivyovitafuta, vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo si kwa ajili yako peke yako. Hiyo point uishike, ni kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwamba mimi natakiwa niache msingi, niache nimejenga miundombinu itakayowasaidia wengine wengi wengi wengi. Kwa hiyo watu kama Reginald Mengi wameacha viwanda, wameacha TV stations na redio na vitu vingine vingi, wameacha viwanda. Kwa hiyo vinazalisha na vinaendelea kutoa ajira katika taifa letu. Mimi pia nimekusudia kwamba nitaacha alama, nitaacha alama inaendelea katika kizazi changu. Kwa hiyo sasa urithi sio wa kuskwanda, sio wa kupoteza, wa kuharibu. Hapana, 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 hapana. Na nini kilimfanya Ibrahimu awe tajiri? Tumeona kwamba ni baraka, baraka ya Bwana. Methali 10 mstari wa 22 unasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo Ibrahimu alibarikiwa na Mungu. Mungu aliachilia baraka, na kwa sababu Ibrahimu alikuwa anamtii, anatii sauti ya Mungu. Cha pili, alikuwa mtu wa ibada. Cha tatu, yale maelekezo aliyopewa na ahadi aliziamini. Aliambiwa utapata uzao, na kweli aliamini na alikuja kupata mzao ambaye ni Isaka. Aliamini pamoja na kwamba alikosea akapata Ishmaeli kabla ya Isaka, lakini bado haikubadilisha kauli ya Mungu na ahadi ya Mungu. Kwa hiyo hatimaye Ibrahimu akawa tajiri sana. Alipewa ahadi tatu. Ya kwanza kwamba nitalifanya jina lako kuwa kuu. Sisi tumeahidiwa ukuu wa majina yetu. Na cha pili, akaambiwa atafanyika baraka, atatajirika na kufanyika baraka. Huwezi kufanyika baraka ukiwa maskini. Maskini ni ombaomba, maskini haaminiki, maskini haamini Mungu, maskini ni ngumu sana kuabudu, maskini ni mtu wa shida siku zote, maskini hata Mungu anamlaumu. Kwa hiyo Mungu akasema nitakufanya kuwa baraka, na utakayembariki pia atabarikiwa. Ndio maana lazima tujiunge na familia ya Ibrahimu. Ndio maana hili somo ni la muhimu sana. Na nyingine akaambiwa atamiliki, atamiliki na kutawala, atamiliki na kutawala. Kwa hiyo sisi tunashabikia somo la Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni baba wa imani, na unapotaka kufanikiwa Mungu hapa duniani, ngoja nikwambie kitu, amebariki familia moja, na ukitaka kubarikiwa unajiunga na hiyo familia, familia ya Ibrahimu kwa imani, unajiunga nayo kwa imani, unaamini yale yaliyoambiwa na Mungu Ibrahimu, na wewe yanakuwa yako. Na cha pili pia Mungu alimuinua mtu mmoja tu hapa duniani ambaye ni Yesu. Na ukitaka na wewe uinuliwe, lazima umkubali Yesu, Lazima uungane na Yesu ndipo uweze kuinuliwa. Hili ni jambo la muhimu sana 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 kujua na kulizingatia. Kwa hiyo Ibrahimu akarithisha mali zake kwa Isaka, Mwanzo 25 mstari wa 5. Na tunakuja sasa kwa Isaka. Isaka akafanya nini? Isaka baada ya kurithi, lakini aliendeleza ule utajiri. Aliuendeleza ule utajiri. Kwenye Mwanzo sura ya 26 tukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 15 tunaona jinsi Isaka alijikita katika kilimo na ufugaji. Na cha ajabu ni kwamba hakuwa na mashamba ya kwake, bali alikuwa anakodisha mashamba kwa watu wenyeji wa ile nchi aliyokuwa anaishi. Kumbuka hapo Isaka alikuwa bado hajamiliki ile ardhi aliyoahidiwa Ibrahimu. Alikuwa hajamiliki nchi kubwa kama leo Waisraeli walivyomiliki kule Yerusalemu na maeneo mengine mpaka Jordan, kila mahali Biblia imetaja mahali ambapo wana wa Ibrahimu watamiliki. Kwa hiyo sasa alikuwa bado hajamiliki, akawa anakodisha mashamba, lakini alipopanda mbegu kwa kumtii Mungu, kwa kutembea katika baraka zile tatu za baba yake Ibrahimu, alifanikiwa sana. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 unasema Isaka akapanda mbegu na akavuna kipimo mara 100 kwa kipimo kimoja. Yaani production ilikuwa juu sana. Hebu fikiria kama una shilingi 1000 halafu izidishwe mara 100, una 100,000 izidishe mara 100, utaona kwamba utapata milioni 10. 100,000 mara 100 unapata milioni 10. Kwa hiyo sasa kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haya maelezo na haya mafundisho yangu ninayokueleza. Haya maneno yamekuwa inspired na Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Yamekuwa inspired na Roho Mtakatifu, yamevuviwa na Roho Mtakatifu ili yakusaidie. Uchumi wako lazima upande, ubadilike. Somo la ninalozungumzia ni jinsi Isaka alivyotumia urithi na akauendeleza. Urithi sio wa kutumia na kuumaliza. No. Siku hizi watu wanagawana, wanachukua mirathi, halafu wanagawana, wanadhulumiana, wanagombana. No, urithi ni wa kuendeleza. Hata Sulemani aliambiwa na Daudi kwamba mimi nimeacha hivi vitu kwa ajili ya kujenga hekalu, lakini kama vikipungua na wewe ongezea, kama vikipungua ongezea. Kwa hiyo kanuni ni kuongezea, kanuni ni kuboresha kile ulichopokea, kile ulicho nacho. Hata kama hujapata urithi, kuna kitu ambacho umetoa kwa wazazi, umetoa uhai, Wewe umetoka kwa wazazi, kwa hiyo unacho hicho, huo ndio urithi wako. Kama wazazi hawakuwa na mali, wewe urithi wako ni uhai, afya. Kama wamekusomesha pia, hiyo ni plus, hiyo ni ongezeko, ni mazidisho. Kama wamekuunganisha na watu fulani muhimu, hiyo tayari ni faida, ni plus. Usilalamike, usinung'unike, usilaumu, badala yake songa mbele. Yesu ni Bwana. Mungu akubariki sana kwa somo hili, washirikishe na wengine. Mimi ni Emmanuel David Shilatu.